لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه Allah في الأعصار.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie tuwe miongoni mwao. Watukufu wa Islam, tukiwa katika mwendelezo wa kuyataja majina yake Allah mtukufu aliyoitwa nayo, lakini pia tukiangalia fadhila na cheo kutokana na majina yake haya Allah mtukufu katika maisha ya Muislam, leo tutalizungumzia jina hili Al-Mubdi'u jalla jalaluhu. Al-Mubdi'u ay al-mudhhiru lil ashiya'i min al-adab, kwamba yeye ndiye mwenye kuvidhihirisha vitu ambavyo havikuwepo. Watukufu wa Islam, Allah mtukufu yeye ndiye anayedhihirisha vitu vyote ambavyo havikuwepo kisha tukaviona. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kupitia jina hili ni tosha kwetu sisi na ni dalili tosha ya kwamba yeye ni muweza juu ya kila kitu. Watukufu wa Islam, sisi ni mangapi ambayo tunayaona hayakuwepo, lakini Allah mtukufu ameyadhihirisha baada ya kuwa havikuwepo. Mfano mdogo watukufu wa Islam, tuangalie au tumwangalie huyu mwanadamu au tuangalie alivyoviumba katika uwezo wake. Utapata kuona ni vitu ambavyo havikuwepo. Baada ya kuwa havikuwepo, Allah tabaraka wa taala akavidhihirisha kuwepo. Huu ni moja katika utukufu wake na ni moja katika uweza wake na ni moja katika kudra zake ambazo hazina mfano wake. Jina hili watukufu wa Islam, Al-Mubdi'u, ni katika majina matukufu mno, ni katika majina ambayo Muislam anatakiwa kuyazingatia katika maisha yake. Asli ni kwamba Allah yeye ni Al-Mubdi'u, lakini vile vile ni Al-Mu'id. Tuliona katika darsa iliyopita katika Faidika na Mawaidha, Al-Mu'id alladhi yu'idu al-ashya ba'da admiha, yani kwamba ni yule ambaye anavirudisha vitu baada ya kuwa havikuwepo. Lakini al-mudhhiru lil-ashyai min al-adam, yeye Allah mtukufu ni mwenye kudhihirisha vitu kutokana na kutokuwepo vitu vile, kwamba havikuwepo, Allah tabaraka wa taala anavidhihirisha. Hivyo basi utapata kuona majina haya yamesogeleana kwa namna moja au namna nyingine, na ndiyo maana tukaambiwa atakayesoma Al-Mubdi'u Al-Mu'id kwa kile kitu ambacho amekisahau au hana kumbukumbu nacho, basi akisoma Al-Mubdi'u Al-Mu'id haraka kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala anarejesha kumbukumbu yake na anampa tadhkira ya kukumbuka kile ambacho alichokisahau. Lakini vile vile wakasema jina hili Al-Mubdi'u, wanasema atakayekithirisha kulisoma mara kwa mara jina hili ya Al-Mubdi'u au Al-Mubdi'u, jara al-haqqu ala lisani, utatawala ukweli katika ulimi wake. Hakika watukufu wa Islam, ukweli ndicho kitu cha mwanzo kwa kila Muislamu, na ndiyo maana ukapata kuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi. Kisha hadithi inaendelea wayadihi, kwamba Muislam ni yule ambaye amesalimika kwa Waislamu wenzake kutokana na ndimi zao. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kutokana na ndimi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ili tuweze kuwa ni wenye kusalimika katika ndimi zetu, hakika ulimi ni kiungo kidogo, lakini maafa yake ni makubwa endapo kama tutautumia ulimi wetu katika kuzungumza yale ambayo yatakuwa sio ya kweli na ya haki. Hivyo basi lazima Muislamu awe na kinga madhubuti ya kujilinda na ulimi wake kutamka yale ambayo yasiyokuwa ya haki. Na ndio maana tukaambiwa ili ulimi wetu uweze kuhifadhika, tudumu na kulitamka jina hili Al-Mubdi'u, jara al-haqqu ala lisani, basi ukweli utatembea katika ulimi wako. Kila kitu utakachokuwa ukizungumza hauzungumzi isipokuwa kitakuwa ni cha haki. Na vile vile hauwezi kutawaliwa na sheitan kwa sababu tayari wewe ulimi wako umeufungamanisha na kinga yake Allah tabaraka wa taala. Na hakika uongo au kutokusema ukweli ni katika makosa makubwa sana na ni katika madhara makubwa sana ambayo yanaweza kusababisha maafa makubwa katika jamii zetu na katika maisha ya Uislamu wetu. Kwa hiyo Al-Mubdi'u, mwenye kukithirisha mara nyingi kulitamka jina hili, basi utatawalia ukweli katika ulimi wake. Lakini vile vile wakasema man hamalat hurmatuhu wa khashiya suqutul haml falyaqra hadha al-ismu 90 marra waqtu sahar, kwamba wanasema ambaye atakuwa kabeba ujauzito, ana mimba, na mara kwa mara akawa anahofia kwamba huenda mimi mimba yangu ikatoka, kwa sababu mimi mara kwa mara mimba zangu hazitimii kwa muda unaostahili kuweza kujifungua. Mara nyingi mimi mimba zangu zinatoka mapema, sijui tatizo ni nini, nimeshajaribu huku na kule. Basi ni vizuri zaidi mtu huyu akaipokea nasaha hii ya kurejea kwa Mola wake, kwani yule ambaye anayesababisha kuipata ile mimba na yule ambaye anayeweza kuilinda na kuihifadhi mimba ile au ujauzito wake ni Allah, na Allah ndiye muweza juu ya kila kitu, na Allah ndiye mwenye kudhihirisha vitu ambavyo havikuwepo. Hivyo basi, ndugu yangu Muislam, mwenye hali kama hii ameshauriwa kulisoma jina hili mara 90. Alisome mara 90, yani Al-Mubdi'u, Al-Mubdi'u, na mara nyingi azoee kulisoma jina hili wakati wa sahar, yani wakati wa usiku. Waktu sahar, yani ni wakati wa usiku, ni ule wakati ambao Muislam anapokuwa amelala akaamka labda kwa ajili ya kula daku au kwa ajili ya kufanya ibadati zile za usiku. Basi katika kipindi chake cha muda wote huo wa ujauzito apendelee kulisoma jina hili Al-Mubdi, na Allah mtukufu atamsahilishia jambo lake litaondoka. Na wakati anasoma ameambiwa kila anaposoma Al-Mubdi awe analishika tumbo lake na kulipangusa kwa kidole chake, moja katika vidole vyake au hata viganja vyake kwa ujumla viguse katika tumbo lake lile ambalo limebeba ujauzito ndani yake. Na bila ya shaka anapokuwa akiligusa tumbo lake huku analisoma jina hili Al-Mubdi, na huku akiwa ameweka nia kwamba Allah amuwafikishe aweze kujifungua salama, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, la yasqutu hamlaha insha Allah, haitodondoka au haitoporomoka mimba yake kwa uwezo wake Allah mtukufu. Vile vile wakasema man dawama ala dhikrihi wufiqa lissalihat, mwenye kudumu nalo jina hili kulitaja mara kwa mara, Al-Mubdi'u, unadumu nalo kila siku, wewe hauzungumzi isipokuwa kila baada ya muda wewe ni mwenye kulitamka jina hili na kutegemea malipo na mema kutokana na jina hili, basi Allah mtukufu atakuwafikisha katika kufanya mazuri, kutenda mambo mazuri.
Allah mtukufu atakuelekeza katika mambo ya kheri. Na tunapoelekezwa katika kufanya mambo ya kheri, hakika huu ndio ufaulu mkubwa kwa maisha ya muumini wa Kiislamu. Leo ndugu zanguni Waislamu, kuna wenzetu wangapi wameghafilika, wamemsahau Mola wao kwa kiasi kikubwa. Lakini mimi na wewe Allah mtukufu ametuwafikisha kusikiliza darsa hii kupitia Faidika na Mawaidha, majina yake Allah mtukufu na fadhila zake. Hii ni moja katika taufik ambayo kila Muislam afaa kusema alhamdulillah. Ni wangapi wapo katika starehe na anasa mbalimbali wamemsahau Mola wao mtukufu. Hivyo basi lazima mara nyingi tuegamize dua zetu, tuzielekeze dua zetu kumwomba Allah mtukufu atuelekeze katika kutenda yaliyokuwa mazuri, basi utawafikishwa katika kufanya mema. Kisha wajunibal almunkarati, kisha utaepushwa na kufanya mambo mabaya, mambo maovu, kutokana na kulitaja jina hili tukufu Al-Mubdi. Lakini vile vile wakasema man suriqa mata'uhu falyukthir min dhikr, atakayeibiwa mali yake au kitu anachokipenda basi akithirishe kulitamka jina hili. Allah atairejesha haki yako. Ukilitaja jina hili utarejeshewa mali yako ulioibiwa. Ulikuwa na kiwanja chako, ulikuwa na eneo lako, lakini limedhulumiwa kinyume na haki yako uliyotakiwa kupewa. Basi kithirisha kulitamka jina hili na kumwomba Allah mtukufu airejeshe haki yako. Lakini man istahabahu maktuban indahu, mtu ambaye ataliambatanisha jina hili Al-Mubdi'u kwa kuliandika sehemu, basi Allah atamuwafikisha katika yale anayoyaghadhibikia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.